Mwangaza ina mizizi iliyoenda chini sana, kwa sababu haya maono ni maono ya toka utotoni. Mimi wakati nikiwa mdogo kabisa shule ya msingi nilikuwaga naota ndoto niko kwenye poli, kama poli nene hivi, halafu ninajikuta ninafyeka, inatokea njia, halafu watu wanapita. Lakini pia ilikuja kutokea hata mke wangu na yeye akiwa sekondari aliota akamwona mtu ambaye anafyeka anatengeneza njia inapita, halafu akasikia sauti juu inamwambia go and join him. Kwa hiyo sasa katika kutafakari maana yake nini kufyeka poli nene halafu njia inatokea, ndo ikatoka hii huduma ya Mwangaza, kwamba kumbe tuliona kwamba katika maisha ya watu kila mtu yuko kama katika poli. Mtu amemaliza chuo na degree, lakini anaanza kuhanjahanja kutafuta kazi au kutafuta maisha, aishi wapi? Hilo ni poli. Na kiujumla, hasa hasa kwa Afrika, vijana wengi au watu wengi hawajaweza kutoka kwenye lile poli mpaka wanaingia kaburini. Kwa hiyo sasa haya maono ya Mwangaza yalikuja ili kusudi kuweza kuwasaidia watu kimawazo. Mtu akija kwenye semina zetu na kwenye matukio yetu, lazima atapata kujitambua na ataona mpenyo wa namna ya kuendelea katika maisha.
Sawa, umeongea vingi sana, lakini kitu kimoja ambacho nimekinoti kuwa wewe uliota ndoto ukiwa unafyeka na watu wanapita, lakini pia mke wako aliota ndoto ambayo anaona mtu anakata pori na yeye anapita, si ndio?
Aliona yeye amekaa pembeni kwamba ninafyeka na watu wanaendelea kupita, halafu akaambiwa nenda ukaungane naye.
So ulikuwa bado hamjaoana.
Tujuani hata kujuana.
Wow, kwa ilikuwa ni kusudi la Mungu kabisa.
Yeah, kabisa kabisa. Yani hiyo maana yake ilikuwa confirmation ya maono haya.